Okay, naam, ni katika vuta ni kuvute pale mjengoni jijini Dodoma kule bungeni ambako sasa kumewaka moto kabisa, na miongoni mwa taarifa ambazo tumezipata hapa mezani ni kuhusu wabunge wataka mwekezaji arejeshe hoteli tatu zilizokufa. Kama unavyoona hapo katika habari picha, hizo ndizo hoteli tatu zilizokufa ambazo wabunge wameweza kumwambia mwekezaji aweze kuzirejesha. Katika muktasari tukipita pitia, hao ni wabunge wameweza kutoa kero zao wakati wakichangia kwenye taarifa za kamati ya bunge ya maliasili na utalii kule Dodoma. Huyo ni mbunge wa Nsimbo, si mwingine bali ni Taska Mbogo. Amependekeza serikali kunyang'anya mwekezaji aliyechukua hoteli kubwa tatu nchini Tanzania, akisema hana uwezo na anakiuka mkataba. Na Bwana Mbogo amezitaja hoteli hizo ni hoteli ya Embassy ya nayo ya Kundu na Kunduchi Beach na Mikumi, akisema zilichukuliwa na mwekezaji mmoja, lakini miaka 14 sasa ameshindwa kufanya hata ukarabati. Akichangia bungeni hii leo na katika ubinafsishaji kwa baadhi ya maeneo haukuwa na tija, hivyo ulipaswa kuangaliwa ikiwemo kwenye rasilimali za nchi. Wanasema kwamba tulikuwa na hoteli kubwa 23, lakini tulikwenda kwenye sera ya ubinafsishaji ambao baadhi ya maeneo imeshindwa kutusaidia. Tunaomba zirudishwe mara moja serikalini ili zitusaidie kwa watalii, amesema Bwana Mbogo. Kwa upande wake mbunge wa viti maalum Dr. Florence Samizi amesema mpango huo umeiumiza serikali, tena ni aibu kwa serikali, kwani baadhi ya hoteli ikiwemo Musoma zimegeuka kuwa vichaka. Dr. Samizi amesema pia hoteli 6 hazijafanyiwa kazi na baadhi zimeshaombwa kurudishwa kwa shirika la reli Tanzania, kwani zimekufa tangu mwaka 1992. Hivyo amesema kuna sheria inayotaka mtu kushindwa kuendeleza anabidi anyang'anywe, lakini sheria haitamki waliobinafsishwa mahoteli kama wanaweza kutakuwa kumnyang'anya. Ni sakata ambalo limetufikia hapa kutoka kule bungeni ambako wabunge wameweza kung'aka kwa mwekezaji. Hivyo wabunge wataka mwekezaji arejeshe hoteli tatu zilizoweza kufa, ambazo hiyo ni kule Dodoma bungeni, na huyo ni mbunge wa Nsimbo Taska Mbogo amependekeza serikali kumnyang'anya mwekezaji aliyechukua hoteli kubwa tatu, akisema hana uwezo na anakeuka mkataba. Nazo tukiangalia hoteli hizo ameweza kuzitaja, hizo ni Embassy na Kunduchi Beach na Mikumi, akisema zichukuliwa na mwekezaji mmoja, lakini miaka 14 sasa ameshindwa kufanya hata ukarabati. Hivyo ameweza kusema maneno akichangia bungeni leo katika binafsishaji kwa baadhi ya maeneo haukuwa na tija, hivyo ulipaswa kunyang'anywa ikiwemo kwenye rasilimali za nchi.